Hello Mr. President. Oh, na hope uko tu salama. Unaongea na Mc Rapho. Nakupigia simu. Leader wa Gen Z. Nilikuwa nasema aje Mr. President. Oh, namba nilitoa Safaricom. Namba nilitoa yako, namba yako nilitoa Safaricom. Nilikuwa nasema aje kama leader wa Gen Z Mr. President. Inaona inafaa tukuwe na conversation between us leaders of Gen Z and you Mr. President. Nataka tuongelee juu hii mambo na protest, hii mambo na protest Kenya, hii maandamano naona inaleta madhara mingi sana huku Kenya. Wewe unaona ikiendelea hivi sitakuwa tisho sana Mr. President, ama wewe uogope hii? Okay, sasa naomba on Thursday tutakuja hapo State House, then we have a talk with you Mr. President, so that we want Kenya to be a country which is peace manze, kila mtu akuwe na uhuru wake, si kila wakati ni kuandamana. Angalia vitu mingi zimeharibika, kila kitu ya pesa mingi, vitu za pesa mingi unaona vile ziliharibika, zinaendelea bado kuharibika, zinaharibiwa. So we need a talk so that Gen Z will be certified. Na nataka nikuambia aje Mr. President, kuna hii kitu yenye hii ya kufuta mawaziri, you fired the OCS. Ulifanya kitu ingine mzuri sana, au ma CS hakuna kitu ingine wamefanya Mr. President. Mimi nakwambia ukweli Mr. President, kitu imefaa tufanye sasa ni ama waziri wote tuwapeleke gerezani, tunataka tuwapeleke jela and to return our money, our stolen money zenye wamekuwa wakiiba. Halafu kitu ingine nilikuwa nataka nikwambie Mr. President, nataka pia ufire huyu Musalia Mudavadi. Pia yeye tunataka tu atoke hapo kwa hiyo kiti. Hizo ndio tunataka sana. Alafu na kitu kingine nilikuwa nataka kuambia the resign of Japhet Koome. Japhet Koome kuresign kazi yake, kuna kitu hapo inaendelea katikati hapo yenye si hatujui. Japhet Koome, Mr. President, yeye ndiye amefanya watu wamekufa. Yeye ndiye amepea order maaskari, they are shooting guns, they are shooting people who have been dying because of a peaceful maandamano. Kitu naweza kuambia Mr. President, huyo Japhet Koome for now anafaa ashikwe apelekwe gerezani, ahukumiwe kifo. Unaona? Kitu kingine nilikuwa nataka kuambia Mr. President, hii Kenya vile inaenda saa hii naona iendi mahali pazuri Mr. President. Mimi naweza kuambia Mr. President, let us have a talk on Wednesday, tunaandamana in peace kuja Parliament, State House, not Parliament, so that we can talk the way forward of our country. We need a peaceful country Mr. President, ya amani Mr. President. And finally nataka kuambia nyi ladies manze, at least mimi nikunyime do yenye mimi nakaa nikiaso kuliko wewe kuninyima hiyo kitu nakwanga umepewa tu for free church manze, permanent manze. Cheza kaa wewe ni hapo ni Mc Rapho au sio? Subscribe manze hapo YouTube.